Tendo la kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa. Halafu kuna viashiria vinavyosababisha kwamba Yanga aonekanike kwamba anabebwa. Meneja uwanja unaposema kwamba Simba hajatoa taarifa, ni vitu vya ajabu, sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa na Yanga ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa. Na kama kweli wanaume kweli, kesho tuna mechi KMC, waje. Swali kuja kule Bunju. Sasa tunakaribisha pale KMC, tunakuja kesho tunacheza. Waje. Aidha tuanze na wao au tuanze. Wasimtishie mtu, wasimtishie nyau. Waje tu. Watu wa pressure. Walikuja Bunju kutufuata hivi. Kama ingekuwa Simba ingekuwa si wastaarabu, si waungwana, si wana michezo. Hivi walivyokuja Bunju, wamekuja uwanjani kwetu, tungewavunja mabega.